To Nyeri County and bring in my colleague, that is Daniel Kariuki, who is actually getting the sentiments of Nyeri residents on the Katiba at 11. What do they think, Daniel Kariuki, about Katiba at 11, 11 years down the line? How have we performed as a country?
Of course, it's 11 years since the promulgation of the new constitution that was promulgated in the year 2010. There has been varied views concerning the 11 years of the new constitution. Some say it has been implemented. Others feel like it has not really been implemented as it was supposed to be. Some saying maybe the country was not ready for the new. Different opinions concerning the 11 years of the constitution, and I want to get the views from the residents here in Nyeri County to have a feel how the new constitution has been implemented, or how the 11 years of the new constitution has been. And thank you very much for joining us. I can see I have so many people who have already come here so they can speak to us. Let me just start with you. Thank you very much for joining us. Of course, it's 11 years. Leo tunasherehekea miaka 11 kuhusiana na katiba. What's your take? How has it been?
Mimi nimeona tulichagua katiba na tulichagua katiba na tukaona inatupeleka vizuri, lakini wakati wa mwishowe tunaona hii katiba ambaye tuliitafuta ya 2010 haifai juu inafaa, lakini inatumiwa kwa njia isiyofaa.
Nakushikia tu.
Juu ukiangalia si tulipitisha na sisi kama Wanjiku tunaona haina shida, lakini wale wako juu wakubwa wanajitafutia viti, ndio wanaonekana wanataka kumaliza katiba, ndio wao wamekalia pale tu na kuwaangamiza wale wengine ambayo hawataji majina zao kwa njia inayofaa. Kama mtu anataka kusimama kama tuseme deputy president anataka kusimama kiti ya rais, anaonekana sio mtu mzuri juu ni mtoto wa mnyonge, hajulikani kwa wale wakubwa. Wakati anaonekana ni mnyonge, wanamsidikisha ati ndio ajiuzuru, ndio wakalie wale wakubwa. Na ndio unaona hata serikali ama wale wakubwa kina wakubwa wetu wale wanatuongoza sita majina wa sita ndio wamuangamize ati asisimame. Na wakati alikuwa anasimama na Uhuru, tulikuwa tunasema sisi kama wakaaji wa Nyeri tunataka kuwaona wakituongoza vizuri. Uhuru akimaliza miaka yake 10, naye Ruto aendelee kutuongoza miaka 10, tumchague. Lakini mkubwa wetu kama rais wetu sijui aligeukia wapi, sijui alisema nini.
Naam.
Tunamuona sasa anaanza kusema anataka kuleta wengine na hata hajatuambia makosa ya Ruto ni nini. Ndio
Hebu tueleze kwanza, ni sawa unasema kwamba katiba haijakuwa ikifuatiliwa inavyofaa. Kwanza kabisa, katiba imenufaisha Wakenya hii katiba mpya?
katiba mpya ni mzuri, lakini vile tunaiona, unaona kama deputy president anastahili kuwa na GSU na anatakiwa kulindwa kama deputy rais juu ni namba mbili kutoka kwa rais. Lakini tunaona kila siku wanampeleka hivi, kila siku hata anatukanwa na mtu ambaye hajaajiriwa, hata hajachaguliwa kwao, hata akisimama hawezi pata hata kiti ya governor.
Kwa hivyo unasema kuwa katiba inatumika visivyo.
Haitumiki vizuri.
Naam, asante sana. Wacha nizungumze na mwingine mmoja kuhusiana na katiba miaka 11. Mwenzangu huyo amesema kwamba katiba haijakuwa ikifuatwa inavyofaa, na sasa ni miaka 11 tangu tufanye kuleta katiba mpya. Kama haitumiki inavyofaa, wewe kama mkazi wa Nyeri unaona wengine wanafanyaje? Ama je, sisi wenyewe kama Wakenya tunaifuata katiba hii?
Katiba hatufuati kulingana na vile iko ile mawazo ilikuwa kwa katiba, hakuna kitu watu wanafollow. Ukienda kama ufisadi katiba ilisema mtu anaweza fungwa akiwa na ufisadi, na hatujapata hata mtu mmoja amefungwa na hiyo katiba. Ukienda kwa mambo ya serikali hakuna kitu wanafuata katiba. Ukienda kotini katiba iliwekwa kando. Ukikuja na huko nje vile katiba inasema hawafuati. Sasa mi naona hiyo siku yote, hiyo miaka yote hakuna katiba tumefuata, lakini kazi imefanyika.
Lakini kwenye hii katiba pia ugatuzi ulifanya kuletwa kupitia katiba mpya.
Hata ugatuzi huoni kama imenufaisha Wakenya labda?
Hakuna kitu. I'm 100% kusema katiba haijafanya kazi. Hii katiba ni bure bure.
Asante sana kwa maoni yako. Zungumza na mwingine mmoja, utatueleza tu jina lako na labda mwenzako aliyezungumza hapo awali anasema kuwa hata ugatuzi hajaona manufaa yake. Licha ya hayo tumesikia wengine wakisema kuwa katiba hii ilileta maendeleo na kwamba imeweza kuweka hata sheria zikawa wazi kabisa.
Kwa majina naitwa Mugoda. Mimi ningesema ile katiba tunatumia iko sawa, lakini wale wanaitumia hawaitumii vile iko juu serikali inatumia hizo independent vitu vile hasifai, kama sasa vile tuliona nini huko Karen kwa deputy president. Unaona sasa kuna wale wanaitumia vibaya. So mimi ningesema kama hiyo ni ulinzi ya inafaa ipatiwanwe na serikali. Unaona wanaitumia vile haiwezekani kuondolewa deputy president walinzi wake wa GSU, na katiba inasema president, deputy president safari zake zinafaa zilindwe na GSU, lakini tuliona ziliondolewa. So kuna wale hawatumii ile katiba tunatumia vizuri, lakini katiba iko sawa.
Labda kwenda mbele unaweza sema inafaa kufanywa nini ili tuweze kuona kwamba hakuna vuta ni kuvute kuhusiana na katiba. Tumeona hata kuna wakati